4.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
Playboy kwanza ni ngoma ambayo nimeirekodi mimi tangu mwaka jana. Kwa watu ambao wanakumbuka kwenye social network ilikuwa niitoe tangu mwaka jana.
Yeah.
Promotion ilikuwa natoa bana, nitaitoa mwezi wa 8 na nini na nini, lakini unajua ngoma ikiwa haijakamilika yenyewe tu hata nafsi unajua inakuwa inachelewa kutoka.
Mm, yeah.
So Daxo Chali akaja na idea mpya.
Kweli.
Akasema bana Haitham, hii nyimbo mimi nafikiria tufanye kitu cha tofauti. Nikamwambia ni kitu gani?
Okay. Mm.
Akasema hii nyimbo nafikiria tumshirikishe mtu ambaye ni maarufu, sio msanii wa kuimba, ila ni maarufu lakini anaweza kuimba.
Mm.
So katika kufikiria target yake ya kwanza ilikuwa Elizabeth Michael,
Oh yeah.
Okay.
then second akamfikiria Wema Sepetu, then baadaye akaangalia mtu ambaye anaweza kumpata kiurahisi pia katika video au katika tukio lolote ambalo labda yeye anahitajika kuwepo.
Mm.
Na ukiangalia Wema ni mtu ambaye wasanii wake tunashinda nao sana, MJ wakina Mira Jordan.
Yeah.
Na tukiachana na yote, Wema ni fan wa nyimbo yangu ya Fulani, anaipenda vibaya mno.
Okay.
So alivyofikiria akaona okay, ngoja nimshirikishe hichi kitu, akaongea na Wema, na target yetu sisi katika hiyo nyimbo Wema ilikuwa afanye tu ile Playboy bas kwenye chorus, lakini alivyokuja studio vibe zikawa tofauti, yani akataka kufanya karibia ngoma nzima.
Mm.
Na ukienda pale studio ipo ngoma ambayo amerekodi ya Playboy kuanzia verse ya kwanza, ya pili, chorus yote Wema amerekodi, yeah.
Kafanya yeye.
So Dax alikuwa tu anaangalia ni select sehemu gani ambazo Wema labda asikiki.
Okay.
Kwa Wema akasikika kwenye intro pale inapoanza anaongea, kwenye chorus Playboy, pia kwenye verse zangu kuna harmony zake, ukisikiza sauti ya Wema unaisikia.
Mm. Mwanzo, yeah.
Na verse ya tatu baada ya mimi kumaliza verse ya pili, then inakuja ya Wema amerudia kile kipande cha kwanza na mwishoni pale anaongea ongea.
Mm. Okay.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.